Ni nani anafaa kuangaziwa pale kama mfalme wa Mlima Kenya ama Mount Kenya Kingpin? Kuna wale ambao tayari wamejitokeza kutoka eneo la Murang'a. Kuna wabunge chipukizi ambao wameweza kujitokeza pale na kuunga mkono mbunge wa Kiharu Bwana Ndindi Nyoro. Wanasema kwamba Ndindi Nyoro ndiye anafaa kuwa msemaji wa eneo la Mlima Kenya kwa sababu ni mbunge chipukizi, kiongozi chipukizi ambaye anaangaziwa na wengi kuwa the future ya eneo la Mlima Kenya. Lakini pia kuna wale ambao wanadokeza kwamba Bwana Interior CS Kithure Kindiki ndiye anafaa kuangaziwa pale kwa sababu anatoka eneo la Mount Kenya East ambao mara nyingi hawajaweza kutoa kiongozi kutoka eneo la Mlima Kenya kwa ujumla pale. Kwa hivyo wanasema kwamba huyu ndiye labda hata anafaa kuwa deputy president, na Kithure Kindiki karibu kidogo tu awe deputy president kwa sababu